Haleluya. Sema Bwana Yesu, nipo tayari kusikia. Bwana Yesu, nipo tayari kusikia.
Bwana Yesu, nipo tayari kusikia.
Nipe neema.
Nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipe neema kwa jina la Yesu Kristo.
Nipe neema. Nipe neema. Nipe neema. Nipe neema. Nipe neema. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Andika baraka na laana. Wapo watu ambao wanasema kwamba kwa kuwa ni agano jipya hakuna laana, kwamba agano jipya tumeachana kitu kinaitwa laana, kuna baraka tu, kuna baraka tu. Lakini unaweza ukaelewa maana ya laana ikakusaidia kujua kwamba ipo ama haipo. Alafu ukajua baraka ikakusaidia kujua kwamba ipo ama haipo. Laana ni ile hali ya kutokukubaliwa na Mungu. Sasa agano jipya halielezi ya kwamba watu watakubaliwa na Mungu tu. Agano jipya halijasema ya kwamba watu hata wakitenda dhambi, hata wakimwacha Bwana, watakubaliwa na Mungu tu. Si kweli. Kuna hali ya kukataliwa, kutokukubaliwa na Mungu. Lakini kinachokusaidia ama kinachotusaidia kwenye agano jipya ni kwamba katika kukataliwa kwetu tunaweza nenda mbele za Bwana kwa damu ya mwana kondoo tukakubaliwa tena. Kwa sababu ile laana Yesu tayari ya kukataliwa, kutokukubaliwa, alishailipa. Hali ya kutokukubaliwa alishafanya nini? Alishailipa. Na ndio maana alikataliwa pale msalabani, ili sisi tupate kukubaliwa. Au hata tutakapokuwa katika hali ya kutokukubaliwa, kupitia hali ya kukataliwa kwa Yesu, sisi tukakubaliwe. Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Kwa hiyo hiyo dhana iondoe kwamba kwenye agano jipya hakuna laana. Laana ikiwa ni hali ya kukataliwa, unaweza ukakataliwa kwa mambo mengi ambayo Biblia imeeleza. Lakini ipo neema ya mtu aliyekataliwa kukubalika tena. Ipo neema ya mtu aliyekataliwa kukubalika tena.
Tena.
Ni rehemu Mungu. Anza na mimi kwa upya. Anza na mimi kwa upya. Nisamehe Bwana. Nisamehe Bwana. Hali ya laana kutokubaliwa inaondoka, inakuja hali ya kukubaliwa. Kwa sababu tunayo sababu ama tunacho cha kushikilia kinachoweza kuondoa kutokukubalika kwetu, kwa sababu tayari hali ya gharama ya kutokukubalika kwetu ilishalipwa pale msalabani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana unapokuwa katika hali ya kukataliwa huwezi omba. Na ndio maana tunasema hivi, kuna hali ambayo hata wewe unaweza ukaipitia. Kuna hali ya dhambi, kuna hali ya uharibifu umeifanya, unajikuta hata kuomba maombi yako wewe mwenyewe unashuhudiwa ya kwamba yanakataliwa, hayaendi. Inabidi mtu uchukue hatua ya kuingia kwenye toba ili uiite ile hali ya kukubaliwa aliyopewa Kristo kwa kuangikwa pale msalabani, ili yeye sasa kwa Kwa kuwa alilipa gharama kutokubaliwa, aichukue. Tunafanya mabadilishano. Kwa hiyo tunapoitia damu ya Yesu, tunaita hali ya kukubalika tena. Kwa hiyo unapoomba toba, unakubalika tena kwa ajili ya kazi ya msalaba, lakini kabla ya hapo ulikuwa haukubaliki. Mbingu zilikuwa zimezuia, haukubaliki. Na kwa sababu haujakubalika kwa Mungu, haukubaliki na kwa vitu vyote vya Mungu. Ndio maana ukuta ardhi nayo inakukataa. Chochote unachokifanya kinakataa. Kwa sababu gani? Haujapatana na Mungu, umekataliwa. Lakini unapoliitia jina la Yesu, unaenda kukubalika na Bwana. Ukikubalika na Bwana, na vyote vilivyo mali yake unakubalika navyo. Ardhi inaanza tena kuzaa. Unachokishika kinaanza tena kufanikiwa, kwa sababu umekubalika na Bwana. Hiyo ninasema ili ikupe nafasi ya kujua kwamba hata katika Agano Jipya kuna kukataliwa. Kuna kukataliwa na Bwana. Kuna hali ya kutokukubalika na Bwana. Mbingu zote zinafungwa kabisa. Anga linafunga kabisa. Ardhi inafunga kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefarakana na Mungu, ardhi imezuiliwa isitoe umande wake. Nakumbuka uliposoma katika kitabu cha Hagai, unakuta anawaambia wakina Zerubabel na wakina Yoshua, anawaambia sikiliza, ardhi imezuiliwa isitoe umande kwa ajili yenu. Nchi imezuiliwa isizae. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninyi mmejiangalia, ninyi mmeisahau nyumba ya Bwana. Anasema pandeni milimani, mkakate fito, mkalete material kwenye nyumba ya Bwana, nami nitajipendezesha katika nyumba yangu, alafu nitaruhusu utukufu mpya ushuke kwa ajili yenu. Kwa sababu hamkujua kwa sababu gani mnapata mishahara mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka, lakini mnajikinga na baridi, mnavaa nguo hamuoni joto. Sasa anasema hivi, ninyi mmelaaniwa kwa laana, nendeni mkalete kazi ya Bwana isonge mbele ili muone utukufu wa Mungu. Anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, fedha na dhahabu ni mali yangu, lakini nimezizuia zisiwajilie kwa sababu mimi na ninyi tumefarakana. Anamtuma Hagai nabii, aambia nenda kamwambie Yoshua, nenda kamwambie na Zerubabel, kamwambia kwamba mali zote ni za kwangu, utajiri ni wa kwangu, lakini nimeuzuia kwa sababu nimefarakana na wao. Nabii anaenda anawaambia, akasema hivi, ninyi mmefarakana na Mungu kwa sababu gani? Akasema katika nyakati hizi mnajiangalia kujenga nyumba zenu za mapambo, wakati nyumba ya Bwana ipo katika hali ya kuharibika. Jichunguzeni nyinyi wenyewe, jitafakarini. Mnapanda sana, hamvuni. Hata mnachokivuna kinapeperushwa. Mkipata mishahara mnaiweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Jitafakarini. Kipindi anawaambia hivyo, hiyo ni hali ya kukataliwa. Unaweka mifuko, unaweka mali kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Nini maana yake? Kuna hali ya upotevu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hali ya kufarakana na Mungu. Aliyekuambia kwamba Agano Jipya halina kufarakana na Mungu si kweli. Kinachokufarakanisha wewe na Mungu hakijaondolewa kwenye Agano Jipya, ila ameletwa mkombozi atakaye kuunganisha na kukupatanisha na Mungu. Haleluya. Kuna mtu mmoja anaelewa nini maana yake? Hata sasa mimi na wewe tunaweza tukafarakana na Mungu. Kipindi kile cha nyuma mimi na wewe tukifarakana na Mungu, hatumwendei Mungu kiurahisi. Itabidi nivumilie na wewe uvumilie, kwa sababu kuhani mkuu alikuwa akiingia patakatifu patakatifu mara moja kwa mwaka. Inabidi ubebe sadaka ya kuchinjwa ya kufunika dhambi, haziondolewi, zipo tu nazifunika. Kesho kutwa, mwaka ujao inabidi tena uzifunike, na za mwaka huo tena uzifunike. Kulikuwa hakuna ondoleo la ile dhambi. Mara baada ya Yesu Kristo kuja msalabani, ile dhambi ikaondolewa.
Ndipo tunapopata ujasiri wa kuingia patakatifu patakatifu. Kwa nini tunaingia patakatifu patakatifu? Kwa nini maandiko yanasema njooni, njoo, anasema hivi, na tukisogelea kiti cha rehema kwa ujasiri mkuu? Kwa nini? Kwa sababu gani? Kuna kufarakana, kuna kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Unapofarakana lazima urudi. Unaweza kuwa umekaa hapa, usipolielewa hilo, unakuta mbingu zimezuiliwa, hazitoi umande. Ardhi imezuiliwa isizae. Kila utachoweza kinazaa mapoza. Mikono yako kila unachokifanya hakifanikiwi, unabaki tu kulaumu laumu watu, mara huyu anisaidii, mara huyu anifanye hivi, oh, mara hiki na hiki. Kumbe kuna vitu katika ulimwengu wa roho vimezuiliwa. Ukiambiwa ya kwamba katika Agano Jipya hakuna kinachozuiliwa, utakaa katika hali ya uharibifu pasipo kushughulikia uharibifu unaoendelea ndani yako. Lakini ukijua kwamba kuna kuzuiliwa, kuna baraka zinazuiliwa. Maandiko yanaeleza ukifarakana na mtumishi wa Mungu unafarakana na Mungu. Hasa unaenda unafarakana na mtumishi wa Mungu, unafarakana na Mungu, afu na sasa mbona mambo hayaendi? Kuna vitu vimezuiliwa, tengeneza. Lazima tutengeneze kanisa linalojua matengenezo. Kanisa ambalo linajua matengenezo, kutengeneza ili tukae katika baraka. Ni lazima kanisa tuwe katika hali ya matengenezo kila wakati. Maandiko yanaeleza, yanasema, kama umegombana na mtu, usitoe sadaka, kapatane naye kwanza, halafu kipatana naye ndio uje ulete nini? Sadaka. Nini maana yake? Ni lazima mapatano kwanza ndio sadaka itolewe. Haleluya. Tupatane, ndio Biblia inavyosema. Kwa nini anasema hivi? Nenda kapatane. Kwa sababu gani? Unapogombana na jirani yako huwezi ukapatana na Mungu. Anasema hivi, utamchukiaje jirani yako ukasema unampenda Mungu? Ukifarakana na jirani yako umefarakana na Mungu. Ukitaka kuja hapa utakuwa umekataliwa, umekataliwa, uko chini ya laana, umekataliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefarakana na nani? Na jirani yako. Nenda kamuombe msamaha, baada ya hapo ndio uje mbele za Bwana. Kwa sababu gani? Kanuni ya Mungu, ukipatana na rafiki yako, jirani yako, utakuwa umepatana na Mungu. Ukileta sadaka inakubaliwa. Lazima tuwe na kanisa la matengenezo, kanisa linalojua kutengeneza. Ratiba imesema tuonane kila Jumanne. Jumanne hujaja, lazima ujue hujafarakana na mwanadamu, umefarakana na Mungu. Lazima tuwe tuna kanisa ambalo linajua kwenda kusema Mungu ni rehemu, kwa sababu nimefarakana na wewe kutokwenda ibada ya Jumanne. Lazima tulitengeneze kanisa la matengenezo ambalo mtu hujaja mkesha. Kwa nini hujaja mkesha? Makubaliano yetu, walipo wawili ama watatu, Mungu yupo katikati yake. Makubaliano ya mkesha, imradi tulikaa wawili watatu, hayo makubaliano Mungu yupo katikati yake. Kwa nini haukuja? Haujafarakana na wanadamu, umefarakana na mwenye mpango. Mkesha sio mpango wa Pastor Myamba, mkesha sio mpango wa mwanadamu, ni mpango wa Mungu. Usipokuja umefarakana na mwenye mpango. Lazima tutengeneze kanisa la matengenezo litakalosema Bwana Yesu, yamkini vitu vimezuiliwa kwa sababu sikuenda kwenye mkesha, ni rehemu, unirehemu. Kanisa litafanikiwa kwa sababu litakuwa ni kanisa lenye matengenezo wakati wote.
Amen.
Lakini kama kanisa litajua kwamba hakuna kufarakana, lenyewe litakuwa kawaida tu, kawaida tu. Linaona tu ni kawaida tu, kila kitu kawaida. Sijaenda, kwani kuna nini? Nani atanifanya nini? Nani atanifanya nini? Sikiliza, hakuna wa kukufanya chochote. Uje kanisani usije, hakuna cha kukufanya chochote. Binadamu hana cha kukufanya chochote. Usije kwenye mkesha, binadamu hana cha kukufanya chochote. Lakini mwenye fedha na dhahabu ana cha kukufanya, atakuzuilia. Hey, anazuia. Pastor Myamba atakufanya nini? Pastor Myamba yeye kama yeye asipotumwa hawezi zuia nchi isizae. Ukiona ametamka ujue ametumwa, ndio nchi itazaa. Kama hakutumwa, hata akiambiwa nchi isizae itakaa kimya. Lakini Pastor Myamba hana chochote. Kanisa halina chochote cha kukufanya. Lakini ukifarakana na mfumo wa Mungu, umefarakana na Mungu mwenyewe. Oh, hallelujah.
Mfumo wa Mungu ni nini? Mifumo tunayoiweka kwenye kanisa ni mifumo ya Mungu, sio mifumo ya mwanadamu. Kwamba tutakutana, tutakuja saa fulani, tutakuwa tunaomba, tutakuja siku ya Jumanne. Usidhanie vile ni vitu vya kibinadamu vile. Ni mifumo ya Mungu, ni system za Mungu, ni ratiba za Mungu. Vile ambavyo huendi sawa sana ratiba za Mungu, wao unasema kwani watanifanya nini? Watanifanya nini? Ni ratiba za Mungu. Kuhudhuria seli ni ratiba za Mungu. Mimi nakufuatilia tu hapa ili nipate kukusaidia kiroho, lakini sio ratiba yangu mimi. Ukihudhuria seli, usipohudhuria seli, mimi naongezeka nini wapendwa? Na mimi mwenyewe nina nafasi yangu kumtafuta Mungu. Haleluya. Na wewe una nafasi yako kumtafuta nani? Mungu. Wote tunamtazama yeye aliye Alfa na Omega. Lakini kwa kuwa Bwana ameniamini ya kwamba nikufuatilie, ndio maana nakufuatilia. Lakini wewe huwajibiki kwangu, nawajibika kwa aliyenituma. Kwa usipoenda seli, ufarakani na Pastor Myamba, ufarakani na kiongozi wa seli, unafarakana na mwenye mfumo. Huu mfumo na hii system ni ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Ukifarakana na system, umefarakana na mwenye system. Haleluya. Ukifarakana na nini? Na mfumo, umefarakana na mwenye mfumo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaijua kweli. Sasa tukishaifahamu kweli, na hiyo kweli itafanya nini? Itatuweka nini? Kuna watu najua wanafunguliwa leo.
Amen.
Hawalikuwa hawajui ya kwamba kuna vitu vingine unavyochezea mfumo, unacheza na Mungu sio na mwanadamu. Kama kanisa tumekubali kwamba tutakuwa tuna sherehe ya watoto, ule ni mfumo Mungu anaupitisha. Kama kanisa tumekubali kwamba tutakuwa tuna sherehe za kanisa, ule ni mfumo Mungu amefanya nini? Ameupitisha. Kama Mungu amesema tutakuwa tuna bonanza, ule ni mfumo sio wa mwanadamu, ni wa nani? Ni wa Mungu. Yapo mafuta ya yeyote atakayeenda kuufanikisha ule mfumo, yapo mafuta ya kubarikiwa kwake, yapo mafuta ya kuinuliwa kwa yeyote atakayeenda kufanikisha mfumo wa Mungu kusonga mbele. Halo.
Amen.
Na ipo hali ya laana, kukataliwa kwa yoyote atakayefanya mfumo wa Mungu usiende mbele. Na ndio maana nasema viogopa jambo la Mungu lisiharibikie kwako. Jambo la Mungu kimbizana lisiharibikie kwako.
Kwako.
Peleka kijiti haraka kisonge wapi? Mbele. Angalia lisiharibikie kwako, kwa sababu likiharibikia kwako umejiharibia wewe na Mungu wako. Unatafuta hali ya kukataliwa. Halo.
Amen.
Na ukikataliwa nini maana yake? Vyote, maana anasema hivi, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Haleluya. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa ukifarakana na mwenye mali, ujue umefarakana na vitu vyake. Ukifarakana na mwenye mali, ujue umefarakana nini?
Na mwenye mali na vitu vyake.
Yaani wewe mahusiano yangu mimi na wewe ndio yanayokupa nafasi ya wewe kwenda kufungua lile gari langu uingie mle ndani. Sawa sawa. Lakini hauwezi ukafarakana na mimi alafu ukatangulia kwenye gari sana kusubiria twende Kariakoo. Haiwezekani. Haiwezekani. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana
Yeye ana mifumo yake. Sawa sawa. Yeye anafanya nini?
ana mifumo yake.
Kukubalika kwako ni kufanikisha mifumo ya Bwana. Kukataliwa kwako ni kukwamisha mifumo ya Bwana. Ukikwamisha mifumo ya Bwana, unakataliwa kwenye sura ya nchi. Vitu vyake vinakosa mahusiano na wewe, vinakosa connection na wewe. Haleluya.
Amen.
Unafarakanisha, vinakosa connection na wewe. Kama kanisani mahali hapa sio mahali pa kumwangalia mwanadamu. It's about you and Jesus. It's about you and him. Ni kwa ajili yako wewe na Bwana.
Amina.
Wanasema mahusiano ya mtu na Mungu wake. Kwa Kiingereza wanasema individual, ni kitu cha ubinafsi. Haleluya.
Amen.
Mahali hapa kila mmoja amekuja hapa, sawa sawa. Kila mmoja atatoka na baraka zake.
Kila mmoja atoka na baraka zake. Yategemeana na huyo Mungu aliyezishikilia hizo baraka. Mna mahusiano naye vipi? Are you connected? If you're not connected, hapo sasa. Na ndio maana kuwa mtu wa toba, kuwa mtu
Toba.
Mungu ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu. Usikumbuke dhambi zinazonifanya nikataliwe kwako. Usikumbuke uovu unaofanya nikataliwe kwako. Usikumbuke udhaifu unaonifanya nikataliwe kwako. Ninaomba unirehemu, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu. Baada ya kumalizana, si ndio naanza kusema Mungu, naomba chakula. Au umegombana na mtu, ukifika nyumbani kwake unaanza moja kwa moja kuomba soda. Mmegombana kabisa, unafika, hey, fungua mlango, fungua mlango, leta soda, leta soda. Atakupa. Au kaanga chipsi, nikaingia chipsi, nikaingia, atakupa, atakaangia. Ni lazima kwanza mkae, mpatane, mkubaliane. Mshakubaliana sasa, tumekubaliana. Sasa hizi nina njaa kweli, ngoja tukaange chips. Baada ya kuwa mmefanya nini? Mmepatana. Kabla ya hapo uondoke na njaa yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, mfumo wa kanisa
Mfumo wa kanisa ni mfumo wa Mungu.
ni mfumo wa Mungu. Ukienda nje ya mfumo
Ukienda nje ya mfumo
unafarakana na mwenye mfumo,
unafarakana na mwenye mfumo.
hufarakani na Pastor Myamba.
Haufarakani na Pastor Myamba.
Angalia, mimi unajua kwa nini? Na mimi na mlaba wangu. Mnamjua mlaba? Akina Rems na Messi watakuwa wananielewa, hawa Bena Bena. Mraba. Na wale Wasukuma naonaga na nyinyi mnalima. Mnalimaga hivyo. Unaweza ukaenda kulima kule kwenye jembe la mtu mwingine. Si lazima ushike unyoke la msikatane vichwa, si ndivyo? Kila mmoja na mlaba wake. Na sisi Wabena kule kwetu huwa tuna mlaba. Yaani mnakubaliana hapa na hapa, mnapiga story, lakini kila mmoja unalima majembe, unalima, lakini unatembea kwenye mlaba wako. Ukimaliza umemaliza, ni mlaba unaitwa huo, sijui kabila mengine mnaitwaje, lakini unatembea kwenye mlaba. Kwenye mambo ya Mungu hata mimi na mlaba wangu, sawa sawa. Hata mimi nafanya nini? Na mlaba wangu. Na mimi nalinda mlaba wangu, nalinda. Ndio maana muda mwingine mimi ukinichezea maisha yangu niko friendly. Ukigusa tu mambo ya Mungu, tumeshabadilikiana. Kwa sababu gani? Nalinda mlaba wangu. Paulo akasema ninaogopa nisije baada ya kuwatumikia ninyi mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa sababu gani? Lazima na mimi nijue nalinda mlaba, na wewe linda mlaba. Kila mmoja na mlaba wake mahali hapa. Tutazamani kwa kundi, tunatazamana kwa mahusiano ya mtu mmoja na Mungu wake. Unaweza tukawa tuko hapa wote tuko kanisani, jirani yako anaweza akawa amekataliwa, wewe umekubaliwa. Au unaweza wewe ukawa umekubaliwa, wewe umekataliwa, jirani yako amekubaliwa. Nikisema haleluya wote tunajibu nini? Amen. Lakini wawili wamekataliwa, mmoja amekubaliwa. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna mtu mmoja anielewa. Mwambie jirani, kukataliwa na Mungu mpaka leo kupo.
Jirani, kukataliwa na Mungu mpaka leo kupo.
Hakuna mahusiano ya agano la kale
Hakuna mahusiano ya agano la kale
na kukataliwa na Mungu.
na kukataliwa na Mungu.
Sema kipindi hiki
Sema kipindi hiki kuna neema,
kuna neema, lakini kukataliwa kuko pale pale.
lakini kukataliwa kupo pale pale.
Ndio maana jifunze kuwa mtu wa matengenezo.
Ndiyo maana jifunze kuwa mtu wa matengenezo.
Mwambie jifunze kuwa mtu wa matengenezo.
Jifunze kuwa mtu wa matengenezo.
Usilale kabla ya kutengeneza, ili hata unapolala ukubaliwe.
Usilale kabla ya kutengeneza, ili hata unapolala ukubaliwe.
Mifumo iliyowekwa. Jamani, leo ni juma ngapi?
Jumapili, Jumapili.
Jumapili. Leo ni juma ngapi? Jumapili.
Tuwepo wapi?
Kanisani.
Ni mfumo wa nani? Wa Mungu. Ni mfumo wa Mungu. Kuyumba kwa mfumo, usipotimiza mfumo, kosa lake ni la nani? Ni la mtu mmoja na nani? Na Mungu. Leo kimetokea kitu cha ajabu sana. Unajua ni saa tatu leo ndio nilikuwa natoka Mbeya. Sasa saa 3 ndio nilikuwa natoka Mbeya. Saa 4 ilibidi niwe hapa. Safari nyingine huwa nakuaga bwana, yani hadi muda mwingine nachelewa. Juzi tu yenyewe kwenda nimejizungusha hapo, mke wangu akamwambia utachelewa, naambia hakuna, mpaka nimesha kupanda bodaboda kuiwahi ndege. Wewe bwana Miayo ananicheka, pole baba, pole baba. Naambia tulia wewe, niko kwenye bodaboda mpaka kule. Hivi hivi kudharau dharau. Lakini kwa sababu nafanya nini? Ninaenda, najua kule hakuna mfumo wowote unaonifanya nikataliwe na Mungu. Kwa hata nikichelewa sina shida. Nikichelewa ndege, nitafanya nifanyavyo, nitapanda nyingine. Watwende bwana hivyo hivyo. Lakini leo sijalala. Ninajua nikichelewa ndege leo, inamaanisha na ile ibada leo sitakuwepo wakati na maelekezo nimepewa na mwenye kanisa na mwenye watu wake, nimetumwa. Kwa nikilala leo, mwenye aliyenituma nitakataliwa kwake, nitafarakana na sijalala. Sijalala. Nimekaa tu hivi, macho namna hii. Unalala kama mangamngam. Simuogopi yoyote hapa. Siogopi chochote. Naogopa aliyenituma.
Amen.
Naogopa aliye amekwambia kesho kaongee 1 2 3. Haya, usipotokea kisha ulilala usingizi. Mara unakuja kuamka saa 4. Umefarakana na. Sasa leo kimetokea kituko hapo. Wakati sasa nikawa nimefurahi, maana hizi ndege hizi za Uswahilini huko unashangaa zimegaili muda mwingine. Mpaka naingia nikafurahi sasa, okay, sasa tunaenda. Leo nimepata experience ambayo sijaipata. Wakati tunatua sasa naangalia saa, nikajua yes, saa 4 kamili tunatua pale airport. Ile tunatua sasa, tunaenda tunatua, ile tunagusa tu ardhi, pilot akainyanyua tena ndege juu. Hapo ikasimama namna hii wima, inakimbia balaa, inapanda tena juu. Vilio vinatofautiana. Vilio vinatofautiana. Pilot hajasema ni kitu gani kilichomfanya alipandishe lile dude. Na ndio yenyewe kwa lile Airbus letu lile hapa Tanzania. Hilo limepanda tena, bora vingekuwa vile vidogo vidogo. Hilo limepanda, limesimama wima hivi kama li rocket, linapanda spidi. Sasa watu wanauliza, jamani, jamani, kuna nini, kuna nini, kuna nini? Kuna nini? Sasa mimi leo nilikuwa na bahati mbaya fulani. Nilikatiwa siti ambayo hiyo siti yangu ndio mlango wa dharura. Kwa wale wanaosafiri kwenye ndege wanajua kuna mlango wa dharura miwili na mingine vile miwili. Hasa ule mlango wa dharura mimi sijawahi ukaaga ule. Leo nimekaa pale, alafu yule vile vidada vile vikaja vikasema tunaomba tukupe maelekezo endapo imetokea nini dharura. Cha kwanza ikitokea dharura, vunja hiki, vuta hiki, sukuma mlango nje. Hey! Na kweli dharura ikatokea bwana. Yeye nafika na shangaa, nikasema Mungu wangu, nianza kukivunja mabado. Yule dada aliponielezea hivi, nikajua kumbe haya mambo yapo, kumbe yanawezekana. Mpaka nafundisha nasema na wewe, anasema hivi, ukivunja wewe ndio wa kwanza kufanya nini? Kutoka. Wewe wa kwanza kutoka. Nikamwambia sawa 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 sawa. Sasa hiyo tokea vile tunaenda hivi. Sasa hapa mimi na mawili. La kwanza nasema hivi, hili dude likipanda huko litashuka huko saa ngapi?
Na kule ibada anachelewa. Ndio mawazo yangu. Jamaa wa jirani anasema, unajua ukiwa na pressure unakufa hapa eh? Yeye anawaza pressure. Pressure nakufa. Mimi nawaza ibada ya watu. Ibada ya nani? Ya watu, sio yangu. Ibada sio yangu, ni ya watu. Bwana amenituma. Halafu nitasema nini mimi? Nitasema nini? Kwa sababu ninaweza kumuinua mtu yoyote hapa. Naweza nikamuinua mtu yoyote hapa. Na akasema neno vizuri kabisa. Juzi amenishangaza sana, nitakutaja jina nani? Mrs. Mushi. Kule mlima wa maombi amefundisha, mwalimu mzuri kweli, kafundisha vizuri kweli na sauti yake ndogo ndogo, kaenda vizuri. Wapo watu wengi, ulihubiri Sinza na wengine mama yupo na wengine wapo, unaweza kumwambia mama simama na wengine simama. Watasema nilichotuma. Watasema nilichotuma. Nitaulizwa wewe ulikuwa wapi? Hujahubiri ulikuwa wapi? Ulishindwa nini kurudi juzi? Umerudi jana, ulijuaje leo? Ukujua kuna emergency likitokea utajibu nini? Kama kanisa likiwa na hofu ya namna hiyo, kanisa litasimama. Lakini kama kanisa litakuwa linafanya mambo pasipo kumlingana Mungu, kumlingana Mungu, kwamba issue sio yangu ni ya Mungu. Jamani, hii ratiba hii ya Jumanne sio yangu ni ya nani? Ratiba ya Ijumaa sio yangu ni ya nani? Ratiba ya Jumatano Sinza sio ya binadamu, ni ya Mungu. Nikiifuata ninakubaliwa, nisipoifuata ninakataliwa. Unajua hata ukija kwa kuchelewa, ndio maana kutakuta naonaga kuna watu wengine, yani unakimbiza gari na wai. Yeye yani ndio anakuja taratibu anapiga story hivi. Wanakuja. Wakati mimi na sababu yangu ya kuingia saa 5, wewe una sababu yako ya kufika saa 4. Sababu ya kiroho ni ratiba. Mimi kupanda hapa saa 5 ama saa 5:30 niko ndani ya ratiba yangu. Lakini wewe ukija wakati mimi nimepanda ama tukapanda wote, mimi niko kwenye ratiba yangu, wewe haupo kwenye ratiba yako. Mimi ninakubaliwa, wewe unakataliwa kwa sababu sio ratiba yako. Kuna mtu mmoja anielewa? Kuna mtu mmoja anielewa?
Amen.
Ni ratiba ya Mungu kukubaliwa na kukataliwa. Unaweza ukakubaliwa au kukataliwa. Na very simple, ukikubaliwa na Mungu, dalili zake utaona vya kwake na vyenyewe vinakukubali. Sawa? Ukikataliwa na Mungu, unaanza kuona na vya kwake vina nini? Vinakukata. Kwa sababu Mungu anawaambia kina Zerubabeli kwamba nimewakataa, lakini Mungu sio kwamba alisema nimewakataa kwa sauti. Walianza kuona dalili kwenye ardhi. Walipoona dalili kwenye ardhi, akatumwa nabii kawaambie, kama mimi hapa nimekuja kwako, nasimama kama nabii, nakupa ujumbe. Wakina Zerubabeli wakaupokea. Mimi sijui kama unaupokea. Lakini wakina Zerubabeli na mwenzie Yoshua akafanya nini? Wakaupokea. Na wale masalio waliobaki nao wakaupokea. Wakaacha vyote, wakaenda kwenye kazi ya Bwana. Wakamletea Bwana material, wakaijenga nyumba. Maandiko anasema, anauliza, je, nyumba hii mnauonaje utukufu wa sasa? Je, ni kama ule wa mwanzo? Ambaye utukufu wa sasa ni mkuu kuliko ule wa mwanzo. Anasema sasa sikilizeni, mimi nitaenda nitatingisha hiyo ardhi. Angalia, wamekubaliwa. Sikiliza, kasome Hagai. Wamekubaliwa. Anasema hivi, sikia, kwa kuwa nimewakubali nitaenda kutingisha hiyo ardhi. Anasema nitatingisha bahari, nitatingisha anga, vitamwaga baraka kwenu, nanyi mtauona utukufu mpya. Unatokea wapi? Kwenye vitu vyake. Kwa ukikubaliwa na yeye, cha kwanza unaanza kukubaliwa na vitu vyake. Ukikataliwa na wewe, unaanza kukataliwa na nini? Na vitu vyake. Sio vitu tu, pamoja na watu wake. Isaya anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani mbele za Bwana na mwenye kupendwa, hivyo nitainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Wapa duniani wapo watu wa Mungu. Hao watu ukikubaliwa na Mungu, Mungu anawainua, ukikataliwa anawaondoa.
Oh, kuna mtu ananielewa? Kwa Mungu hamiliki vitu tu. Anamiliki vitu na watu. Anamiliki vitu na watu. Ukikubaliwa na Mungu, unakubaliwa na watu wake, unakubaliwa na vitu vyake. Ukikataliwa na Mungu, unakataliwa, vitu vyake navyo vinakukataa na watu wake wanakukataa. Come on. Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Tumuombe Mungu sana. Tuwe watu wa matengenezo. Tuwe watu wa nini? Mwambie jirani yangu, lazima tuwe watu wa matengenezo.
Jirani yangu, lazima tuwe watu wa matengenezo.
Kuna kukubalika na kukataliwa na Mungu.
Kuna kukubalika na kukataliwa na Mungu.
Mwambie ukikataliwa na Mungu,
Ukikataliwa na Mungu,
unakataliwa na vitu vyake, unakataliwa na watu wake.
unakataliwa na vitu vyake, unakataliwa na watu wake.
Ukikubaliwa na Mungu, dalili ya kwanza, vitu vyake vinaanza kukubali na watu wake wanakujilia.
Ukikubaliwa na Mungu, dalili ya kwanza, vitu vyake vinaanza kukubali na watu wake wanakujilia.
Mwambie anakuelea hayo.
Yanakuelea hayo?
Mwambie anakuelea hayo.
Yanakuelea hayo?
Amekujibuje? Yanamuelea. Yanamuelea. Sasa haya nimeongea kwa msingi mkubwa sana. Ninajua mtu mmoja leo akikosa kwenye ibada aombe toba. Kama leo somo umelielewa mpaka hapa nilipofika, niko nusu naelekea nusu. Kama umenielewa nini maana yake? Ukikosa ibada utaomba toba.
Toba.
Ukikosa sadaka ya kuja kuitoa lazima uombe toba, kwa sababu uko nje ya mfumo. Ibada ukamilishwa kwa sadaka. Na kwa nini haukuja na sadaka? Bwana Yesu ni rehemu, unitakase. Yamkini wengine hawakulijua hilo, lakini leo umeijua kweli. Haleluya.
Amen.
Ulitakiwa kuja kwenye ibada kwa sababu nyingine, hata kama ni sababu ya muhimu. Hata kama ulikuwa kwenye daladala, sawa sawa, ulikuwa kwenye daladala, gari limejikinga barabarani, huwezi pita, imradi hukuhudhuria ibada, omba toba, mwambie Mungu ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu tu kwa kutokuwepo kwenye nyumba yako, ni rehemu kwa kutokwenda kwenye mifumo yako. Maana kutokwenda kwenye mifumo yako ni kufarakana na wewe. Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Kwa sababu ni nani unamtegemea? Yesu akasema sisi, mimi si wa ulimwengu huu, bali hao wa ulimwengu huu. Kuna mifumo ya dunia hii na mifumo ya Mungu. Chagua wewe kuwa wa ulimwengu ama kuwa wa Mungu. Kama ni wa Mungu lazima ukubali mifumo ya ulimwengu huu isikuendeshe, uendeshwe na mifumo ya Mungu. Come on. Mtu mmoja niulize. Nataka nimuulize mtu, wewe unaendeshwa na mfumo gani? Swali zuri. Wewe unaendeshwa na mfumo gani? Mfumo unaopeleka maisha yako ni mfumo gani? Kuna mifumo miwili. Unaweza ukawa unasema nimeokoka, lakini unapelekwa kwenye mfumo wa ulimwengu huu. Kwa haijalishi umeokoka ama hujaokoka. Cha kwanza tunataka kujua wewe ni wa wapi. Sasa mimi ni wa Kristo. Kwa sababu gani? Nimemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Number one, correct. Umemkubali Yesu. Yes, correct. Number two, uko kwenye mifumo ipi? Kuna uwezekano kabisa. Kuna uwezekano kabisa wa mtu akawa anafanya Vodacom, ana marafiki wa Tigo. Uongo kweli? Eti wewe unafanya Vodacom, huna marafiki wa Tigo wewe? Sasa yuko Vodacom lakini ana marafiki wana? Au ulishasemaga mtu ambaye sio wa Voda mimi siongei naye. Lakini Voda angemgundua kwamba huyu anafanya kazi kule afu washikaji zake wote ni wa Tigo. Wangesema unaona?
Na tena kama ni ngazi zile za juu, masuala technique, wale watu wa masuala technicians wale, ni kesi, ni kesi, si ndivyo? Ni kesi. Ni kesi. Kwa sababu wewe umegundua application hii, halafu tukuone kesho tena uko kwenye ofisi za opponent, za mpingamizi wako wa biashara. Ni kesi. Nilisikia kuna siku moja kwenye vyombo vya habari kwamba kuna Mwafrika mmoja anaendesha kampuni kubwa, yeye ndio anayebuni vitu fulani hivi, na si kampuni gani ya simu inaitwa si Motorola si nini, yuko huko West Africa. Alipoomba likizo ya kwenda nyumbani kwake, alitumia walinzi wanamlinda. Kwa sababu gani? Unajua password zote za wapi? Za Motorola. Ukienda huko Nokia wanaweza kukufuata. Wakamlinda mpaka anaondoka, mpaka sasa hamna shida, wanamlinda tu. Kunywa chai, wewe kunywa chai, wewe kunywa, tuko hapa nje. Jamani nenda, wewe nenda tu, nenda tu. Sisi tunazunguka huko, lakini wanafuatilia tu. Kwa sababu gani? Kuna kitu. Hawataki mtu aishi mifumo miwili kwa wakati mmoja. Kama umeamua wewe utakuwa ni wa kampuni hii, ni wa kampuni hii. Hawataki wewe unakaa kwenye kampuni hii, kesho unaenda kuishi maisha yako yako huko. Sasa wewe ni wa mfumo upi? Umemkiri Yesu, lakini maisha yako, mfumo wako wewe uko complicated. Leo uko huku, kesho uko huku. Sasa unampendeza nani? Unafarakana na nani? Na ndio maana Yesu akasema, maandiko akasema, ni bora uwe baridi au uwe moto kuliko kuwa vuguvugu. Ukiwa vuguvugu, maandiko yanasema nitafanya nini? Nitakutapika. Kwa sababu gani? Anasema ni heri usiwe kwenye mfumo wa Mungu, uwe kwenye mfumo wa shetani, tujue tunatakiwa kwenda kukuhubiria, kuliko au uwe kama ni wa moto umeokoka, uokoke kweli, kuliko unasema umeokoka lakini akili yako haijafanya nini? Haijatulia, wewe ni vuguvugu. Kila wimbo unaotoka wa Bongo Flava unaujua. Unaujua. Na bado hapa pia ni mtendakazi, unakamata wenye mapepo. Ni vuguvugu. Unatapikwa. Unakataliwa. Kwa sababu gani? Mwenyewe utaratibu wake, mwenye mali utaratibu wake ni kwamba hataki watu wa staili hiyo, unatapikwa. Sio Pastor Myamba. Unajua kuna watu wengine wanamwangalia Pastor Myamba, na mimi nayatimiza nayotakiwa. Haya mambo yote nayoyafanya hapa, njoo kwenye ile somo la huduma utaelewa kwamba tulikuwa tuna operate kwenye ulimwengu upi. Issue ya kinabii complicated. Ukisimama kwenye lango la kinabii ni complicated, watu hawakuelewi, lakini ndivyo ilivyo. Mungu amekwambia no, huyu no, mpaka ukae naye no, wewe utasema yes. Hey, nani anataka kufukuzwa kazi? Nani? Hey, sio mimi. Nikifukuzwa niende wapi? Niende wapi? Ukisimama kwenye lango la kinabii, njooni kwenye hiyo semina, mtaenjoy sana. Mtakuwa mnaenjoy kusema leo mtumishi wa Mungu yuko kwenye, leo anatembelea huduma hii. Leo yani utaenjoy. La sivyo hutanielewa. Nasema mchungaji kigeugeu, sio kigeugeu. Leo natembelea huduma gani? Ukinikuta Bwana akasema mwambie Ramsey arudi. Anarudi kweli na nakukazi. Yaani ukiwa nimekukazia, wanaokaaga na mimi ofisini unanielewa? Hata wewe Ramsey unanijuaga, tunapambanaga muda mwingine. Siku nyingine nakuchekea Ramsey, siku nyingine nakuangalia wala sihitaji kuongea lolote. Ujue hapo kuna level tunatembelea ya kimaagizo. Mwenyewe aliyenituma amesema niseme moja, halafu wewe unanijia na kasura niseme tatu. Kwa lazima nikukazie kwenye ile ile ya aliye nituma. Siku kama sina ujumbe tutacheka, tutafurahi, hey. Siku na ujumbe ndugu yangu, mpaka ufike ujumbe wa mtu. Naogopa kufarakana naye. Ichabod sio nzuri. Unajua Ichabod? Ushakutanaga na Ichabod?
Nataka tukaangalie kimaandiko sasa hichi nilichokiongea. Sasa twende kimaandiko, fungua kitabu cha Malaki sura ya 3. Tuanze mstari wa 6, twende taratibu. Hello. Maandiko yanasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Kwa maana ye Mungu hana nini? Kigeugeu. Hatembei, lugha nyingine, hatembei kwenye ratiba ya mwanadamu, anaisimamia ratiba yake. Hana kigeugeu. Akasema kama ningekuwa na kigeugeu muda mwingine nachungulia ratiba zenu wana wa Yakobo, narudi kwangu, ningekuwa nilishawaangamiza. Kwa sababu nitajiwekea utaratibu sita kuangamiza, alafu ukigeuka ukiniudhi na kuangamiza. Sasa mimi Mungu sina kigeugeu. Ndio maana ninyi hamkufanya nini? Hamkuangamia. Nazisimamia nini? Kanuni yangu. Ndio maana anasema mstari wa 7, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana.
Wa majeshi.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mmeniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Sawa sawa?
Amen.
Ama kwa lugha nyingine, ninyi mmekataliwa mbele yangu. Hamkubaliki mbele yangu, mmelaaniwa kwa laana. Anasema hivi, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, ama mkanijaribu kwa utaratibu huo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Haleluya.
Amen.
Asema Bwana wa majeshi.
Wa majeshi.
Angalia, anawakumbusha hawa watu. Anasema ninyi mmekataliwa. Lakini anauliza, je, ninyi mnajua mmekataliwaje? Akasema si hatujui. Akasema, je, mwanadamu anaweza kumuibia Mungu? Mwanadamu aweza kumuibia Mungu? Yaani kwa hiyo hawa watu wamekataliwa kwa sababu wamemuibia. Anasema hivi, mimi nilivyokuwa ninawapa majukumu kabila 12, nilitenga kabila la Lawi litumike katika madhabahu. Na nilivyolitenga kabila la Lawi litumike katika madhabahu, nikasema mimi nitawapa urithi mimi mwenyewe. Kwa Mungu aliachilia urithi, kabila zote ziende zikafanye kazi, lakini kabila la Lawi akasema mimi nitaachilia urithi wangu mwenyewe kwa Lawi. Akasema fanyeni, akasema hivi, nendeni nyi kabila nyingine, nendeni, mimi nitawabariki. We labda hata kama uwe umeokota, nitakuwa mimi nimeziruhusu uzione kwamba zimeangushwa. Iwe ni za kupata kwa kazi ya mikono yako, nitakuwa ni mimi nimeziruhusu zije. Iwe umeajiriwa, nitakuwa mimi ndio niliyesababisha wewe uajiriwe na huo mshahara upate. Kwa hiyo chochote utakachokipata katika dunia yangu Nimekuweka, hii ni mali yangu. Dunia na vyote vijazavyo ulimwengu ni vya kwangu. Mimi ndio nayeruhusu saa ngapi vimwendee nani. Kwa ukiona kimekuja hakijaja kwa bahati mbaya, kimeruhusiwa. Lakini hicho kilichoruhusiwa kukujilia kwa njia yoyote, 10% sio chako, ni changu. 10% sio chako, ni changu. Na ndio maana anasema hiyo 10 ninaipa Lawi madhabahu. Lawi. Na wewe Lawi utakaa kwenye madhabahu, mimi ndio nitakupa wewe cha kwangu kutoka kwa watu wangu, cha kwangu kutoka kwa watu wangu. Kwa lugha nyingine, kile 10% ya chochote kinachopita kwako ambacho Mungu ameruhusu kiwe mali yako, yani sio umetumwa, ni cha kwako. 10% ni ya Mungu, sio yako. Na ndio maana akasema ninyi mmeniibia kwa sababu ni cha kwake. Mmeniibia. Usiseme mbona hii hapa ni shilingi 10 tu, sasa nitatoaje fungu la 10 shilingi 10? Sio chako, ni cha Mungu, ni cha mwenyewe. Ukikitumia umemuibia, na ukimuibia unakataliwa. Ndio maana akasema ninyi mmekataliwa, ninyi mmelaaniwa kwa laana. Kwa lugha nyingine, nyinyi mmekataliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnaniibia. Niliruhusu upate 10,000 ukaila yote, umeniibia. Nimeruhusu upate 5,000 ukaila yote, umeniibia. Ninakukataa. Ukikataliwa na vinavyokuzunguka na vya Bwana na vyenyewe vinaanza kukosa ushirikiano na wewe kwa sababu umekataliwa. Na ndio maana angalia sasa hapa, Mungu anamkataa huyu, lakini anaonyesha kumkataa kwake kwenye mazingira yake. Kuna mtu anaelewa? Hamuonyeshi yeye. Yaani Mungu hakuonyeshi wewe kwamba umekataliwa. Anakuonyeshea kwenye mazingira yake. Akikukubali hakuonyeshi wewe amekubali, anakuonyesha kwamba umekubalika kwenye mazingira yake. Anasema, angalia, anasema hivi, sasa mimi nimewakataa, lakini niko radhi kumalizana na ninyi. Rudini kwenye utaratibu wangu. Anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu, mkaangalie. Maana kunijaribu, mkajiangalie nyinyi wenyewe, muone kama mimi sitembei kwenye makubaliano yangu. Akasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungua madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kumbe kukataliwa na Mungu, cha kwanza huwa anafunga madirisha mbinguni. Kuchu. Unafungiwa madirisha. Yaani unafungiwa vioo. Huoni kinachotoka mbinguni. Baraka hazimwagiki kwenye upande wako. Umefungiwa milango, madirisha umefanya nini? Na ndio maana mtu yoyote asiyetoa fungu la 10 ni maskini. Yaani kibiblia hapa, mtu yoyote asiyetoa fungu la 10 maskini. Huyo ndio jina lake, maskini. Yaani maskini ni mtu asiyetoa fungu la 10. Kwa sababu gani? Umaskini ni hali ya kutokuona milango na madirisha vikitoa baraka. Ndio maskini. Ndio maskini. Baraka ni zaidi ya fedha. Kwa hiyo ukiona milango, madirisha mbinguni hayamwagi baraka, wewe ni maskini. Kwa hiyo mtu yote asiyetoa fungu la 10 ni maskini. Kwa sababu gani? Amekataliwa na Mungu. Amekataliwaje? Madirisha mbinguni yamefanya nini? Yamefungwa. Mungu hayupo tayari kuruhusu baraka kutoka mbinguni zimwagikie ule mtu. Tunaona la kwanza, kwa nini ambaye hatoi fungu la 10 ni maskini? Kwa sababu madirisha mbinguni yamefanya nini? Yamefungwa. Hata ufaiti vipi, kama utoe fungu la 10 wewe ni maskini. Yaani kama utoe fungu la 10 wewe ni nani? Ni maskini.
Anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Kumbe ukikubaliwa na Mungu, yeye kazi yake ni kuwakemea wanaokula. Okay, kama ukikubaliwa na kemea wanaokula, kinyume chake ukikataliwa, anaambia mnataka kwenda kula nini cha huyu, nendeni, nendeni, nendeni. Malaika, malaika kaeni, piteni, nenda, nenda. Mna mapanga? Hatuna, chukueni haya mengine. Malaika, wazimisheni mapanga. Kwa sababu gani? Hamkemei. Lakini kama mnatoa fungu la 10, wanapotaka kupita, Mungu anasema, hey, mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Rudini kule. Rudini kule. Kama malaika kata kata anamkemea alaye, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mzabibu hautapukutisha. Unaanzisha duka leo linakufa. Unaanzisha, unaajiriwa, redundancy ya kwanza tu na we umo. Kwa sababu gani? Mazao yako yanapukutisha matunda kabla ya wakati. Achana majaribu ya Ayubu. Usikasema yale majaribu ndio, yale yalikuwa ni majaribu. Mungu ameruhusu lakini hajamkataa, ameruhusu. Mungu ameruhusu lakini hajafanya nini? Lakini vile vile kama ilivyoonekana kwa Ayubu, ukikataliwa pia vinapotea vile vile. Ndio maana asiyetoa fungu la 10 ni maskini. Ni maskini tena maskini mkubwa. Kwa sababu gani? Madirisha yamefungwa. Sawa sawa. Mungu hamkemei alaye, halafu hata akijitahidi akipanda basi vitu vinapukutisha kabla ya wakati wake. Ni maskini. Ni maskini. Hapa anasema hivi, na mataifa yote wataiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Ukiwa mtoaji fungu la 10, mataifa wanakuita nani? Heri, kwa maana unakuwa unapendeza sana, asema Bwana
wa majeshi.
Sasa nataka uelewe, alaye yupo katika format tofauti tofauti. Alaye anakuja kwa mtindo tofauti. Mchungaji, nikipokea mshahara tu, mjomba anaumwa, shangazi anaumwa, mwenyewe anaanza kuharisha, watoto sio na nini. Anasema hivi, mtu anakula, unapanda wewe, anavuna wewe. Unajua umekataliwa, au kwa lugha nyingine uko chini ya laana. Unapanda, wakati wa mavuno unadhulumiwa. Ni lugha tu, lakini kiufupi ni kwamba umepanda lakini hujala. Uko chini ya kukataliwa. Kwa sababu gani? Utoe fungu la 10. Ukitoa fungu la 10, utakachokipanda utakula. Wewe umefanya kazi, umefanya kazi, umefanya kazi, umefanya kazi. Huyu mese ni daktari. Wanajuaga. Mimi nimefanya kazi hapo, wewe nimepata hela. Anafika siku hiyo mshahara hapo hapo tumbo limenikoroga na joto linapanda. Ukiangalia yani unakuta amekaa tu namna kama alivyokaaga hivi. Ameshika tu peni. Lakini kule umeshaacha shilingi 30,000 yake. Sibingwa. Unafika sui tumbo lifanya nini? Lilianza saa ngapi? Umealisha mara ngapi? Mara 5. Okay. Kwa hiyo ulivyoalisha ukajisikiaje? Tumbo likaanza kama kunguruma likakoroga.
Pale anaandika tu bana baba kwambia okay, naenda maabara. Unafika maabara, siku hizi kuna maendeleo sana. Kama unaenda unapima choo kubwa, kuna kachupa wanakupa siku hizi. Zamani ulikuwa unaambiwa hivi kwetu kule kijijini, kama kupima choo unaambiwa hivi, nenda dukani kanunue kiberiti, mwaga njiti, tupa njiti, halafu kwenye kile kibox tuletee mzigo. Wangapi wametokea huko? Ilishakuta. Kumbe jamii ya Kitanzania hatuchekani. Ni mle mle tu, watoto wa mjini hao ndio hawaelewi kitu. Hawaelewi kitu. Unaenda kiberiti chako unasema mbona kitingishi tingishi? Kumbe kiberiti kikitingisha vibaya, oho, mzigo umehamia mkononi. Unaenda nao kwa heshima namna hii, huwezi kutia mfukoni wala wapi. Njiti sasa, huyu mtu bwana njiti nyingi hazina cover, cover limeenda kwa matumizi mengine. Alafu ukifika kule na cover lako na kashikashi yako, ile kashikashi ni ngumu. Halafu unaenda unapima, ambia lipia vipimo. Eti wewe utatusaidia daktari. Wakienda kupima ule mzigo wakakuta hauna chochote, unalipia ulipia? Unalipia. Sawa sawa. Kinachotokea hapo ni nini? Kinaliwa. Hajamkemea nani? Alae. Nini maana yake? Nimefanya kazi, nimeenda kupimia kinyesi. Yaani hela. Unakimbizana kimbizana mshahara, unaenda kupima kinyesi chako. Kina wadudu wangapi? Si laana hiyo? Laana sio laana. Bora hata ukashonee wigi. Unaenda kupima mzigo wako mwenyewe. Na hauna kitu na umelipia. Alafu wakirudiki sasa, si umepima haumwi chochote, hawakuachagi vivi. Waone chochote wasione chochote, wanakuandikia list ya madawa pale. Tena bora waone, watakupa dawa ya moja kwa moja. Kama hawajaona na wenyewe wanabashiri, nenda kaandike hiki, kaandike hiki, kanunue na hiki, kanunue na hiki, kanunue na hiki. Unashangaa madawa pale 6. Unaambiwa yote meza. Ni meza yote, we meza yote kwa pamoja. Ukifika famasia wanakuambia sina. Hii dawa itapatikana Mwananyamala. Mwananyamala inabidi upande nini? Boda boda, walaji wanaendelea kula. Boda boda hakufanyii bure kisa unaumwa. Itabidi umlipe. Na za pale utakazochukua sio bure, unafanya nini? Kamshahara kako ka 100,000, 30 ameshakula nani? Daktari. 20 vimekula nini? Vipimo. Shilingi 30,000 nini? Dawa. Shilingi ngapi hiyo? 80. Imebakia shilingi ngapi? 20. Na mama mwenye nyumba anakusalimia shalom. Kama ameokoka anakuambia shalom. Shalom ya mama mwenye nyumba usiiamini. Shalom ya mama mwenye nyumba usifanye nini? Usiiamini. Ujiongeze. Yuko rohoni ama yuko nyumbani kwake. Wewe ndio utajua. Hasa unajiuliza, alafu sasa angalia, ukishanunua ama dawa umeshanunua, umeyaweka, ukinywa mara moja tu tumbo limefanya nini? Limekatika. Madawa unayo. Eti huwa tunaruhusiwa kuyarudisha. Ni ya kwako, na mengine ukiyafungua ndio imetoka. Wewe unaona kwa picha ya uso kwamba ni kawaida, katika picha ya rohoni mlaji hajakemewa, ameruhusiwa, anakula kwa style anayotaka. Whether usurumiwe, uibiwe, uumwe, ugawe. Ele imekuja tu ndio mama amezidiwa na vitu tuchange kila moja 50,000 50. Ukiwa huna kimya, ukiwa nazo hawa hapa, walaji hawa hapa. Tukio linatokea, mtoto alikuwa salama tu, hela imeingia, mtoto ameshaanza kameanza kunyong'onyea, hakaongei tena, kamoto kamejikunyata, tayari hela inaenda hospitali. Na ndugu yangu, bora wewe unaweza kusema mlaji leo haki ya Mungu Nitajikaza mlaji hali leo. Lakini mtoto akishachemka utajikaza? Lazima uende, si ndivyo? Ukienda, ukifika pale, wangapi watoto wao wanaowapenda watamwambia mtoto atibiwe na daktari yoyote? Wengi tunatamani akatibiwe na nani? Specialist. Specialist tofauti na daktari yote. Wanakuambia dawa hii nyingine, lakini nzuri zaidi ni, utachagua ipi? Nzuri zaidi. Nzuri zaidi. Kumbe anayefanya hivi ni anayekula. Anayekula. Zikitoka tu kanarudi nyumbani kanaanza kucheza. Wewe si umechemka wewe? Mlaji amemaliza nini? Mlaji amemaliza? Unaangalia madawa lundo nzima. Mtoto ndio kwanza anacheza. Hana time. Na lile joto lilishaga. Na hela hazirudi. Mlaji kala. Wapendwa, asiyetoa fungu la 10 ni maskini wa kutupa. Asiyetoa fungu la 10 ni nani? Ni maskini. Atafanya kila biashara hataona baraka. Kila biashara atafanya. Labda nikalime matikiti. Hey, watu wamevuna matikiti. Ui, mafuso yameongozana matikiti. Unaenda. Wenzako wanaongozana na mafuso. Wewe wako wanapita ng'ombe wanakula. Siku hiyo. Siku hiyo. Alafu kila ng'ombe sasa, wenye ng'ombe wanabembeleza. Hata si pale tunao Glory yule pale ng'ombe zake kule mlima zinakulaga kulaga, anaendaga na wabana, wanaanza 500,000 mpaka wanapewa 30,000. Sasa pata picha ng'ombe kala, unamlipa mtu 30 na serikali anakuambia bwana hatuna ushahidi, mpe 30 hii inatosha. Mtu amepewa 30, yule anaondoka. Aliyekula ni nani? Aliyekula sio ng'ombe. Aliyekula ni alaye. Aliyekula sio? Aliyekula alaye. Umeelewa hiyo lugha eh? Aliyekula sio? Aliyekula ni alaye. Sawa sawa eh? Wangapi wameelewa kwamba ipo laana na ipo baraka? Umeelewa eh? Wangapi wamejua hata kipindi cha Agano Jipya laana ipo? Sawa sawa eh? Kwa sababu gani? Laana ni kukataliwa. Kuna mambo yanaweza kufanya ukataliwe na kuna mambo yanaweza kufanya ukubaliwe. Amen. Mungu abariki sana.